Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 39 kutoka mtaa wa Bulanda mjini Busia analilia haki baada ya kujeruhiwa na kuvunjwa viungo vyake vya mwili alipokuwa akifanya kazi katika kampuni moja huko Mombasa mwaka wa 2015. Jamaa huyo anadai kwamba amekuwa akitafuta haki hadi wa leo na mahakama iliagiza alipwe fidia lakini hajawahi pewa fedha hizo. Robert Malala na mengi.
Kulingana na mwanamume huyo Maxwell Abala ambaye ni mzaliwa eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, licha ya kampuni ya Danros Kenya Limited kuamrishwa na mahakama kumlipa fidia ya shilingi milioni 1 mwezi wa Aprili mwaka huu, bado anasubiri huku familia yake ikizidi kuteseka.
Nilikuwa nafanya kazi Danros Kenya Limited mwaka 2015. Katokea kaumia tarehe 26 Disemba. Wakaniambia tutaangalia vile tutakusaidia. Mpaka leo sijapata jibu. Nikapeleka kesi kwa wakili ambaye anaitwa Jengo. Wakaniambia kesi iliamuliwa tayari. Na wakili naye ananiambia kesi haikuamuliwa, kesi inangojewa, nitaambiwa. Kwa leo hii sijajua ukweli uko pande gani, kwa sababu wakili ananiambia ningoje, kesi zilisimamishwa, hazijasikizwa na bado haijaamuliwa, lakini kotini tayari ikapatikana kesi iliamuliwa.
Kwa mujibu wa wakili aliyemwakilisha Abala kwenye kesi hiyo, Macmillan Jengo, imekuwa vigumu kwa uamuzi wa koti kutekelezwa kufuatia mpangilio wa mahakama kuu kuhusiana na malipo ya fidia kwa wale ambao wanahusika kwenye ajali wakiwa kazini. Kwa sasa Abala ambaye ni baba ya watoto 8 anaishi kwa machungu, hana uwezo wa kutembea na wala hana mapato yoyote, na juhudi za kupata haki zimegonga mwamba. Kutokana na hayo, Abala anatoa wito kwa jaji mkuu nchini David Maraga, katibu mkuu wa kotu Francis Atwoli na Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Ninaomba haki na wale wasimamizi wa LSK, waziri wa wafanyakazi wako wapi kunisaidia? Niko na watoto sasa hivi wanaenda mwaka ujao watoto watatu wanaingia standard 8 na walirejistia Mombasa. Hata kama mahali popote rais yuko asikie hii kilio changu, mtasaidika vipi? Wale ambao wanasimamia majaji wasikize hii kilio changu, nitasaidika namna gani? Francis Atwoli yuko wapi? Naomba usaidizi, naomba usaidizi, nisaidike. Mimi ni Mkenya mwenzenu, tafadhali naomba. Sina wheelchair, sina hata magongo, sina, na siwezi tembea peke yangu mpaka nishikiliwe. Hata saa hiyo ukiangalia hii magoti imejubuka kwa sababu ya kwenda kwa magoti.
Kwa mujibu wa jirani yake Christine Okech, mwanaume huyo anakabiliwa na masaibu si haba, ikiwemo kukosa fedha za matibabu na mahitaji ya nyumba, na anahitaji msaada kutoka kwa Wasamaria wema.
Lakini tangu atoke Mombasa, huyu mzee atokangi nje, haezi kaa, haezi simama. Haswa mimi mwenye naongea Christine, nimemuitia daktari akaanza kumfanya physiotherapy. Kuna daktari huwa anakuja kumfanya physiotherapy kwa nyumba, na sisi wawili na huyu jirani yangu ndio huwa tunagharamia kwa sababu hana. Nilikuwa naomba serikali isaidie huyu mzee, ako na watoto, watoto wengine wako shule, wanafukuzwa shule Blanda, wasomi kila mara kwa barabara. Ako na watoto, analipa nyumba, mpaka saa zingine hata kugonjeka pia inaongezeka na stress. Haki yake itendeke, kwenye alipata accident at least wamfanyie haki, apate kitu ya kukula. Anapitia mengi. Kila daktari akikuja kumfanya physiotherapy nafaa nitoe 700.
Mkewe Bi Josephine Mwanza anasema kuwa hawana mapato yoyote, ila tu anategemea vibarua vya kufua nguo kwa majirani ili kujikimu kimaisha, na sasa hali ya mumewe inazidi kusoroteka kila kuchao.
Niko na watoto 8 na mahali hapa tumerenti. Kwa wakati huu imekuwa hali ngumu, ni mpaka niende nitafute kazi ya kufua, nikikosa tunarudi tunasaidika na majirani. Kuamka ni mpaka nimshikililie kwa choo, kila kitu ni mpaka niwe karibu. Naomba afungue hiyo haki ipatikane, mume wangu akapate matibabu na hata mimi nipate kusaidika na watoto.
Ni kisa cha kuhuzunisha kutokana na machungu ambayo familia hii inapitia. Wamejaribu kutafuta haki lakini kufikia sasa hawajapata. Ndiposa wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati pamoja na idara husika ili mzee huyu kuweza kushughulikiwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mzee Jackson Sikukuu kutoka mtaa wa Mutua, kata ndogo ya Mabuye katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, babuye mtoto aliyechomwa.